Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Bismillah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tunaendeleza gurudumu la stori ya Ras Kadjole, mambo ya maisha ya ughaibuni, jinsi yalivyotokea. Na unakumbuka pale tulipoishia pale tulikuwa kwa shekhe ambaye anasema unaweza kuja na kanzu South Africa na pia na bado kaingia kwenye wizi pia.
Kwenye wizi Manesefu, namshukuru Mungu kwanza mpaka leo nipo niko mzima wa afya kama hivi.
Mm. Ah, ah,
Namshukuru Mungu sana. Si Babu Seif. Babu Seif, South Africa ni nchi ya sijui nitakwambia ni nchi ya nini yani, lakini ni nchi yani haswa kwa wageni yani, ni nchi moja ambayo ni ngumu sana bila kujiandaa sio.
ah, ah, ah,
Babu Seif. Si ajabu utakuja shehe, utakuja padre, lakini unaweza ukabadilika yani.
ah.
Ukabadilika tu kwa jinsi ilivyo yani. Itakubadilisha na watu wake walivyo.
Matendo yake.
Itakubadilisha sana tu Babu Seif. Basi Babu Seif bwana, siku ile nilikwenda kumtembelea Bunju mara ya mwisho ile.
Mm.
Ndio nilimkuta mpaka na dokta wake yule.
Ah.
Akanambia huyu kesho anatoka huyu.
Mm.
Nikamwambia sawa, poa bwana, kama kesho anatoka Bunju bwana, kama kesho ukitoka inakuwaje? Yeye akachagua kuja Guguletu kukaa kule kwa mama kule, ndo alikochagua yeye.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, kama utakwenda kwa mama kule haina neno, mimi nitakwenda kumwambia yule mama.
Mm.
Basi mimi nilivyoacha kule, kutoka kule mimi sikuenda zangu kwangu napokaa, kenda moja kwa moja mpaka kwa mama kule.
Mm.
Mama, shikamoo, marahaba, jambo sijambo. Vipi, watokea wapi? Rylands. Naambia sitoki Rylands, mimi natokea Hurtiski Hospital. Anambia unatoka Hurtiski Hospital? Naambia eh. Ubani alalai Hurtiski Hospital. Nikamwambia Ubunju. Atini Ubunju man. Naambia wazam step man Bunju. Wam step Ubunju. Naambia ya. Naambia ananiuliza nani alokuwa kalazwa hospitalini, nikamwambia Bunju. Akanambia nini Bunju? Nikamwambia amemstep na visu.
Mm.
Hey, alright Ubunju. Nikamwambia alright man. Ngomso azabuya ngapa man. Azabuya kushala ngapa man isekaya. Ngomso azabuya ngapa. Nikamwambia eh. Hey, nkosi kakulu man. Ubunju still alive. Nasema Mungu asante kwa kuwa Bunju bado yuko hai.
Mm. Yuko hai.
Basi nilipomwambia vile tu mama, nikamwambia mama, mimi naenda zangu Rylands. Akaniambia wewe ambo Rylands, ngomso nzabuya hapa. Later man. Nze nimbonile Ubunju hapa man. Kaambia kesho mimi nitakuja jio nje kumuona Bunju hapa.
Jioni. Mm.
Akanambia ah, zabonana ngomso. Mimi nikarudi zangu kwa Mr. Lee kule.
Mm.
Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumatatu ile. Kabidi nikaenda zangu kwenye shughuli zangu Manisefu. Toka kwenye shughuli zangu huko na Mr. Lee ikabidi aniache nje ya nyumbani kwake, mimi sikuingia ndani.
Mm.
Sababu hiyo siku iliyofuata ilikuwa anakwenda kujaza gesi kule.
Station kule.
Ile siku ya Jumatatu anaenda kujaza gesi kule kwenye mitungi ya gesi kule. Nilikwenda naye. Basi tulikaa mpaka saa 12.
Mm.
Wana prepare wenyewe wanachojua wenyewe.
Mm.
Basi saa 11 kasoro mimi ndo nateremka pale nyumbani kwa Mr. Lee. Ananiuliza, Abdul, where are you going? Naambia I'm going Guguletu. Where are you going to do in Guguletu? Naambia that one of my brother was in hospital today, releasing from hospital. So he going to Guguletu to stay in there.
Okay, so you're going to see him? Nikamwambia yes, but don't late Abdul. Nikamwambia I'm not late Mr. Lee.
Mm.
Basi mimi nikaenda mpaka kwa Bunju.
Mm.
Kwenda kweli namkuta yuko kule ndani. Katulia tu mwenyewe. Lakini nafika mimi tu Babu Sefu.
Mm.
Yaani neno la kwanza yule jamaa ananiuliza mimi, Mani Kajole umekuja na unga?
Nani?
Bunju huyo. Yaani neno la kwanza ananiuliza mimi. Yaani mimi namuuliza vipi uko fresh? Ananiambia niko fresh. Fresh yeah, fresh.
Yesu ndio mpaka kwenda kumsagia chooni kule.
Nilimwachia na unga kule.
Eh.
Sasa nakuja pale ananiuliza pia, Mani Kajole umekuja na unga?
Tena.
Kwa sababu ule si alikaa nao kama siku mbili.
Mm.
Siku tatu nadhani. Ananiuliza Mani Kajole umekuja na unga? Nikamwambia mimi sikuja na unga. Ah, bwana kicha wangu. Hizi dozi ndogo pia nazo zinauma ile mbaya. Mimi nilijua dozi kubwa tu peke yake inayouma. Manake Manisefu unga vyovyote utakavyouvuta maumivu yake ni yale ya
Yale yale.
uvute mwingi kidogo.
Mvuta kidogo.
Yaani ikija time mwili unataka uvute unga, basi anakuja maumivu yale yale kama wavuta sijui vyovyote vile.
Mm. Dozi ya kilo 1 mfano, na mtu anakunywa dozi ya robo kilo ni yale yale.
Maumivu yale yale hayana tofauti.
Ya rosto hayo.
Yaani arosto ni ile ile. Utajua na kunyong'onyea na nini, hata kama wala kipunje kama hivi ushofundisha mwili kupata kile ukija basi muda wake kile kipunje ukipate ni vile vile.
Kipunje.
Utamwona mtu atabika nini, ukimwangalia wewe unavuta kiasi gani unga, kwambia mimi navuta msoo mmoja tu, kipakiti kimoja.
Au
Kipakiti kimoja kinakutabisha hicho. Mwanzo ulikuwa sijui.
mm.
Mimi nilikuwa najua nikivuta mwingi sana labda kesho nitaamka na mabaki. Lakini nikifunga macho hivi asubuhi ukiamka hakuna kitu.
Mm. Hamna kitu.
Ni maumivu tu, mwili utakaunga tena. Nikamwambia ndugu yangu, lakini mama ulivyoongea naye kasemaje? Ah, mama ana noma, mama nikajua yule bwana. Mama anasema yeye hataki marafiki hapa kwake. Nikamwambia ni ile nilokuambia kwamba mama hataki marafiki nyumbani kwake.
Mm.
Sasa ni wewe na hapa. Ukitoka hapa utajua wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikamwambia mimi nikajua yule bwana sasa hivi nimetulia. Nimetulia, sio kicha wangu. Alontokea mimi sendi kokote hapa. Basi Manisefu sikufichi ndugu yangu.
Mm.
Alikaa kama pale, alikaa kama wiki hizi mbili akapona.
Mbili.
Mimi nikawa nakuja kila Jumamosi, nakuja namwangalia, narudi.
Mcheke.
Alikaa wiki hizi mbili.
Mbili.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Wiki ya tatu sasa naja pale nyumbani pale. Naona katengeneza vibanda vya mbwa. Au sio bwana? Alafu katafuta vimbwa vidogo.
Vipapi vile.
Sijui kavipata wapi mwenyewe. Akawa anavifuga. Au sio bwana? Kimoja anakiita Adolf, mwingine anamuita Hitler. Au sio bwana? Akatafuta mwingine watatu akamuita Telebranch.
Eh. Ah?
Akajenga kibanda chingine wanne anamuita D Clark. Yaani alikuwa na mbwa wanne.
Wanne.
Wote kila mbwa analala kwenye banda lake kawatengeneza. Basi bunjwa wa mbwa utawalisha nini? Maana Kajole mimi nitawalisha tu hawa. Nitawalisha hawa, mimi nitawalisha tu hawa, wala usijali ndugu yangu, poa. Basi siku zinakwenda, mimi nakuja pale namnunulia unga, au sio bwana, namwekea, nikimletea ule mama unga na yeye namletea unga kilo 5.
Mm.
Jue South Africa unga huu wa sembe Impala, kuna kampuni inaitwa Impala, ni bei rahisi tu unga.
Mm. Mm. Mm.
Namnunulia namletea. Kumbe na yeye pale ana hela zake akiba, au sio Babu Sefu, anaenda kununua vikundu chuna.
Eh. Vikundu chuna. Mm.
Basi wale mbwa mimi nikawa namdharau, naenda zangu kazini narudi. Siku hiyo nikaenda zangu mpaka kule NY 19 kule 19 kule, nikaenda kufuata unga.
Mm.
Siku na hela zangu sijazichukua kule. Na kule ndo aliniambia kwamba nataka wanipe dili.
Mm.
Kuna mshikaji kawatia ndani hela za unga.
Mm. Za unga.
Mimi kutoka nilikuwa natoka katika matatizo ya yule ndugu yangu Shaka Zulu, nikaambia tuachane na mpango huu, nitakuja kuambia.
Mm.
Sababu nilipokwenda tu kudai ile hela yangu kule, tena sikudai hela yangu, nilidai unga. Kabidi washikaji wakanipa cha 10.
Mm.
Na nikadia ule bwana ulipokuja ile ulipotugea vile ule unga ndugu yangu ulitupa bonge la kampani.
Mm.
Kwa sababu si ilikuwa tayari tushapewa prakashi.
Mm. Mm. Ushapoteza yani
Yani ile bonge la kampani umetupa sana, nikadia ule chukua hichi cha 10 kwanza. Siku tunaendelea na biashara zetu, au sio bwana? Utakapokuja tena tutakupa tena, yani sisi tutakurudishia unga wako.
unga wako.
Na unajua Babu Sefu mteja kwa unga.
Mm.
Mimi kupewa cha 10 kile, alhamdulillah, nimetia mfuko.
Kasepa
Home kule nayo hela yangu. Na huko kwa Mr. Lee kila nikienda kazini ujue Babu Sefu napewa hela yako.
ela kula.
Nipa hela kula. Jomba. Basi siku inakwenda. Ikaja wiki moja nikasema ngoja. Mimi nilimwacha Bunju karibia wiki mbili, yani nikienda pale mimi naenda Jumapili naondoka.
Mm.
Namwacha peke yake Jumapili naondoka. Sasa nikienda wale mbwa sasa narudi tena kama mwezi wa pili hivi, nakuta wale mbwa washakuwa kuwa wakubwa.
Wakubwa.
Wale mbwa. Kamuuliza Bunju, hapa town mbwa wanne hawa. Wa nini wewe unaenda kuwinda wapi hapa? Naambia mani Kadiole, unajua mimi kule Tanga nishakaa sana maporini huko, au sio bwana eh?
Mm.
Maboza sijui wapi ananitajia huko ndani kwao huko walikozaliwa mama zake huko, yani alikuwa mwindaji sio.
Mm. Mm. Mm.
Kaambia poa ndugu yangu bwana. Mambo mengine anasemaje? Poa, vipi vidonda? Ananionyesha vidonda, ananiambia bwana vidonda tunaona vimeshafunga hivi.
Mm.
Vimefunga fresh eh. Babu Sefu kaburu mtaaluma, fanya mchezo Babu Sefu.
Kabula la vidonda.
Yaani anafunga na stapler, afungi na nyuzi.
Mm. Mm.
Stapler tap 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 tap. Yaani muda mchache tu vishapona vile, na akenda mwenyewe hospitali ya kawaida hizi day hospital hizi, wakatoa zile staplers. Ziba vizuri tu zile sehemu. Sasa Bunju, kazi gani utafanya? Naongea naye mimi Babu Sefu, Bunju utafanya kazi gani? Anambia mimi Mani Kadiole. Wewe tulia bwana. Mimi ukiniuliza habari ya kazi gani nitafanya, ujue unanichanganya sana akili. Akamwambia poa ndugu yangu. Mimi maana nakuuliza kitu muhimu, sio tusirudi katika yale maisha tulokuwa nayo nyuma, si.
Nayo
Anambia Mani Kadiole, wewe wala usijali. Yaani muziki wa sasa hivi wala mimi sitokwambia wewe kupeleka wizini tena ndugu yangu.
anakwambia.
Yani hata nipeleka mimi wizini tena. Nikamwambia poa ndugu yangu, kama wewe utonipeleka wizini poa, haya usijali. Mimi namshukuru Mungu kwa hilo unalolisema.
Mm.
Poa. Zamani mama Sefu nikamwachia unga siku ile nilipoenda NY11, NY 19 ile.
Mm.
Ule unga nikaukata kati kwa kati.
Mm. Mm.
Nikamwachia yeye.
Mm.
Kwa sababu mimi namjua yeye ni kijugu kushinda mimi.
Kushinda wewe.
Yani akija akikosa unga tu itakuwa tayari kichwa kimeshamchanganyiki.
Changanya.
Itabidi atoke hivyo hivyo.
Mm.
Basi ule unga niliufungua ule wote ule, nikamuonyesha, uona unga kama hivi Babu Sefu.
Mm.
Nikampa yeye, nikamwambia ukate kati kwa kati, alafu niache mimi nichague.
Mm.
Nikikata mimi utachagua wewe. Sasa kata wewe nichague mimi.
Mimi
Basi akachukua kisu akakata kweli ule unga. Mimi nikachagua unga, mwingine nikamwachia yeye. Mani Kadiole, sijui kama nitakuja kumpata ndugu yangu kama wewe si. Yaani kicha wangu ndugu yangu kivyovyote, yani unanisamini ile mbaya.
naumizana tu hapo.
Yani sio kwamba nampa kitu kizuri anavotoa sifa hizo, yani nampa kitu matatizo.
Eh.
Lakini mtu anakupa sifa, na ndio ilivyo unga Babu Sefu. Hata mimi nikiwa na roast Babu Sefu, wewe ukenda ukininunulia unga ukiniletea, ukija hapa nitakupa sifa zaidi ya kunipa chakula.
Mm. Mm.
Babu Sefu big up sana. Na nakuombea sana Mungu ndugu yangu yani. Yani hapa sio babu kubwa. Hata kama nitakaa na njaa sitokuuliza. Mradi mimi niwe na nini?
Unga ukoni
na unga tu basi. Basi akanipa sifa zote, nikamwambia sasa bwana Bunju, mimi nakwenda zangu masweti, lakini msosi si unao, unao. Yaani hizo zote Babu Sefu jitihada kwamba asitoke rodi, yani akae pale pale kitaani.
nje. Mm.
Basi mimi nakwenda zangu kwenye kazi. Sasa ikaja wale ndugu zangu wale wa NY 19 19 wale wakawa wananisumbua ile mbaya.
Mm.
Mani Kajole bwana yule fala yule alotugea pela kashi yupo. Yuko wapi? Yuko Belleville. Alafu mani Kajole ndugu yetu wewe, sisi tunakuaminia ile mbaya, lakini mbona
Unatuangusha,
unatuangusha mpaka unakuja unatuwekea unatupa unga sisi, unatuachia unga sio, lakini sisi tunadai hela zetu randi 10,000 na upuuzi, lakini kila siku unatuyayusha.
unatuaisha.
Basi mimi nikikaa kule Rylands na wale ndugu zangu au sio?